Kadhaa ambavyo tunaweza kujifunza kuvitoa hapa kwenye hii kitu inaitwa jaribio la muda, ambayo ninaamini kwa namna nilivyoelezea sasa kila mtu anaelewa. Jambo moja la kwanza ambalo unaweza kujifunza, ambalo tunaweza kuliona, muda huwajaribu watu. Hilo ni jambo la kwanza. Muda huwajaribu watu. Maanake wote tumepewa 2024. Huu ni mwaka gani? 2024. Wote hapa si tuko 2024. Maanake wote tumepewa 2024. Maanake wote tumepewa jaribio la huu mwaka. Tunafanya nini? Na sasa hivi tayari miezi mitatu imeshakatika. Kwa hiyo kama ni mtihani ilikuwa ni maswali 12, maswali matatu yameshakatika. Tumebakiza miezi 9, pungufu ya miezi 9 mbele. Na huu muda tumepewa ni muda wa majaribio. Muda unatujaribu sote. Sote tunajaribiwa. Tunapitia kwenye maandalizi ambayo tutachekiwa. Tunachekiwa lini hatujui. Kila mtu ana wakati wake wa kuchekiwa. Bwana asifiwe sana. Namba 2, Mungu anakutarajia kuzalisha matunda kwa kila muda anaokupatia. Mungu anatutarajia kuzalisha matunda kwa kila muda anaotupatia. Tangu mwezi wa kwanza mpaka leo, jihukumu mwenyewe kabla ya muhukumu ajaja. Umezalisha nini? Yaani una kitu gani mkononi? Unasema hii miezi mitatu nimefanya jambo fulani. Maeneo yote angalia, eneo langu la kiroho miezi mitatu hii kuna badiliko hili kwenye maisha yangu ya kiroho. Miezi hii mitatu kuna badiliko hili, yani kwenye uchumi wangu nimeongeza maarifa, sasa hivi naweza kufanya moja mbili, nimeongeza ujuzi fulani miezi hii mitatu. Jipime mwenyewe kabla anayepima ajaja. Umefanya nini ndani ya miezi mitatu? Ni nini unaweza kuonyesha kwenye miezi mitatu ambayo tumepewa kwenye huu mwaka? Mungu anatutarajia kuzalisha matunda kwa kila muda anaotupatia. Ndio Biblia inasema hivi, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Alafu anasema tazama, miaka hii mitatu nimekuja kutafuta matunda. Sasa sio lazima aje mwaka kwa mwaka. Anaweza akawa anakuja mwezi kwa mwezi. Anaweza akawa anakuja siku kwa siku. Anaweza akawa anakuja saa kwa saa. Nimetoa mfano ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema miaka hii mitatu nimekuja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Kwa Mungu anakutarajia kuzalisha matunda kwa kila dakika, kila muda unaopewa. Mwambie jirani yako, Mungu anakutarajia uzalishe matunda kwa kila muda unaopewa. Bwana asifiwe sana. Namba 3, unafanya nini na muda ndio itaamua utakuwa vipi baadaye. Unafanya nini na muda ndio itakuamulia. Unafanya nini na muda ndio itaamua hayo matunda. Kwa matunda hayazaliwi tu kwa sababu ya muda, yanazaliwa kwa sababu unafanya nini na muda. Vitu havitatokea tu, matokeo hayatatokea tu, itategemea unafanya nini na muda. Kuna kamsemo watu wanasema, mi naamini ipo siku tu, ipo siku. Mungu sio Athmani. Kwa kweli Mungu sio Athmani, lakini hiyo siku haipo kama unacheza na muda. Haipo. Mimi ipo siku tu nitatajirika, ipo siku. Haipo. Kama kwa sababu kinachoamua sio siku fulani, kinachoamua ni unafanya nini na muda. Yaani hakunaga siku maalum. Ni sisi tunafanya nini na muda ndio itaamua siku ya mavuno. Huwezi kuangalia, yani ipo siku tu mbegu itaota hapa. Ipo siku tu muhindi utatokea. Ipo siku tu hindi zitakomaa na hujawahi panda mbegu. Ipo hiyo siku. Kinachoamua sio ardhi, kinachoamua ni mbegu. Unafanya nini na ile ardhi? Ndio.
Ndio Biblia inasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna. Alafu kwenye Isaya anasema hivi, anasema kama vile mvua ishukavyo na kuinyeshea ardhi na kuinyeshea nchi. Sawa? Alafu anasema na kumpa mbegu apandaye na mkate alaye uwe chakula. Nataka uone ni hivi, mvua ikishuka inashuka kwenye ardhi yote, lakini haizalishi ardhi yote, inazalisha ardhi yenye mbegu. Mvua ni mfano wa baraka ya Mungu kwenye maisha yetu. Kila mtu ni kama ardhi. Mvua inatushukia wote. Biblia inasema ukishaokoka umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa sababu sasa mwingine anasema, yaani mimi unajua maandiko yanasema nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa ipo siku tu atathibitisha huyu Mungu wangu. Ni kweli hiyo mvua inashukia kwenye ardhi, lakini haitazalisha ardhi isiyo na mbegu. Mbegu ni namna unavyotumia muda wako. Unawekeza nini na muda wako, ndio unapanda mbegu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unafanya nini na muda ndio itaamua utakuwa vipi. Vitu havitatokea tu, itategemea unafanya nini na muda. Sasa angalia yale maandiko ambayo tulisema. Anasema Bwana tuache tena mwaka huu. Alafu anasema nitauzungushia mtaro na kuutilia mbolea. Sio tuache tu tuangalie. Kuna kitu nitafanya ndani ya huo mwaka ambacho hicho kitu ndio kitasababisha baada ya huo mwaka kuwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akuomba tu mwaka, aliomba mwaka wa kufanya kitu. Akuomba tu kuongezewa mwaka, aliomba mwaka wa kufanya kitu. Lakini pia angalia, anasema utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10. Lakini anasema watupe mtama tule na maji tunywe. Sio siku 10 tu utufungie chumbani afu uone kama hatutanenepa. Unafanya nini na hizo siku 10? Unafanya nini na huo mwaka? Kwa hiyo hii inatupeleka kwenye point namba 4. Unajilisha nini ndio kitaamua utakuwa vipi. Unajilisha nini ndio kitaamua utakuwa vipi. Unatumia huo muda kula nini? Kama kina Daniel. Unatumia huo muda kula kitu gani? Ndio itaamua matokeo. Ndio itaamua utakuwa vipi. Unajilisha nini kiroho ndio itaamua utakuwa vipi kiroho. Mi usinione hivi, yani mi ndani yangu na kitu cha kiutumishi mimi. Ipo siku tu utashangaa mhubiri mkubwa sana Tanzania. Unajilisha nini ndio itaamua utakuwa vipi. Ni kweli kabisa inawezekana una kitu kikubwa sana, lakini hicho kikubwa hakitakuwa kama ujilishi kwa usahihi. Mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Unajilisha nini kuhusiana na uchumi ndio itaamua utakuwa vipi. Unajua nini kuhusiana na uchumi? Unajua nini kuhusiana na fedha? Unajua nini kuhusiana na biashara? Unajua nini kuhusiana na uwekezaji? Ndio itaamua utakuwa vipi. Wale ambao tulifuatilia jana, unakumbuka nimesema ujuzi wako ndio unakupa nuru kwenye giza. Anasema ajikwai kwa sababu anayo nuru. Kwa kwenye giza la uchumi, nuru ya ndani ndio inakupa kujua nini cha kufanya gizani. Ndio maana wakati wengine wanalia uchumi, kuna mwingine alii, anaona fursa. Nuru yake ya ndani inamuonyesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unajilisha nini ndio itaamua utakuwa vipi. Wewe wa leo ni matokeo ya mlo wako wa jana. Mwambie jirani yako, wewe wa leo ni matokeo ya mlo wako wa jana. Mwambie tena, wewe wa leo ni matokeo ya mlo wako wa jana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona mtu ana mwili ni matokeo alikula nini jana.
Jana simaanishi jana siku moja nyuma, maisha yake haya ndo. Nilitoa mfano siku ile, hata mwembamba vipi ukimfungia ukampiga dozi ya mlo, unamlisha mara 4 kwa siku, mlo ulioeleweka, miezi 3, miezi 6, haiwezekani, lazima ataongeza mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajilisha nini nafsi yako? Unajua wakati nafundisha juzi nikawa nasema, unakaaje masaa 4 unaangalia tamthilia? Unakaaje? Nafikiri wengi walikuwa waelewa, sema mtumishi, unataka tuishi kama tuko wapi? Si tuko duniani. Kimsingi unachotazama unakula, ili ingie ndani. Kila unachotazama unakula, na kile unachotazama ndio kitaamua utakuwa vipi. Unajua kwa nini watu wengi wana maisha feki? Kwa sababu wanaangalia sana vitu feki. Tamthilia ni kitu feki. Yaani ukiona mwanamke na mwanaume wameshikana hivi, nitolee mfano. Labda mwanamke na mwanaume wameshikana, wanaonekana yani ndoa, ni wanandoa au kwa mfano, wanaonekana wanapendana kwenye ndoa. Sio kweli, ni feki. Wale kwanza sio wanandoa kweli. Na kuna kamera hapo imemwambia, "Hey, fanya hivi, fanya hivi. Hey, cheka kidogo." Maana yake unaona kitu feki, unakula kitu feki. Nini kitatokea? Utaanza kuwa feki. Ndio maana watu wengi ni feki. Watu wengi ni feki. Utaka kujua watu wengi ni feki, cheki status yake. Wengi ni feki. Yaani anaonyesha maisha feki na sio yeye halisi. Anaweza akawa anaumia huku ndani, anaumia nje, anaonyesha ameshinda, mshindi. Watu wengi ni feki na hawataki kuwa real. Unajua watu wengi anajionyesha, ukicheki status zake asa, shujaa wa imani yule. Nenda huku ndani, balaa tupu. Yaani huko anatia moyo watu, usikate tamaa, Yesu atakusaidia. Yeye kakata tamaa, kaisha. Maisha feki. Kwa sababu gani? Tunakula sana vitu feki. Wengine mpaka ndoa zao wanaziendesha, yani anataka sasa, kwa sababu ameshatazama sana yale, yani anajikuta akikosewa na mume wake ana act vile vile kama alivyoona kwenye tamthilia, anasusa. Yani vile vile ukifuatilia, kumbe ni ile ile tamthilia imeshamlisha. Anasusa vile vile kama yule tamthilia anavyosusaga. Alafu anategemea na mume wake awe feki vile vile, aje ambembeleze vile vile. Hapo ndio balaa linatokea. Mbona anibembelezi kama yule alivyokuwa anambembeleza mwenzie? Wale ni feki. Kwa unajilisha nini ndio itaamua utakuwa vipi. Kwa hakikisha unajilisha kwa usahihi. Kwa mimi sina ugomvi na hivyo mnavyoangalia, lakini wewe tu amua unataka kuwa nani, unataka kuwa vipi, basi endelea, hamna shida. Hapa hatuongelei dhambi, si dhambi. Hayo ni mambo ya watoto wadogo. Mtumishi, kwani kuangalia hiki ni dhambi? Mimi sijasema, lakini unachokula utakuwa. Unataka kuwa nani? Kula kile unachotaka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe wa leo ni matokeo ya chakula chako cha jana. Namba inayofuata, unafanya nini na muda ndio itaamua uhalali wako wa kuendelea kupewa muda mwingine wa kuwepo au kuishi. Na hii ni ngumu, watu wa Mungu. Unafanya nini na muda ndio itaamua uhalali wako wa kuendelea kupewa muda mwingine wa kuishi. Najaribu kujiuliza, leo tarehe 22, sijui 23, Mungu akija akaanza kukuuliza, nipe sababu kwa nini uendelee kuwepo mwezi ujao, utamwambia nini? Uwe mkweli. Mungu anakuuliza, nipe sababu kwa nini usife wiki ijayo.
Watoto wangu watalia. Walishalia wangapi? Nipe sababu. Muulize jina yako, mwambie hivi, nipe sababu kwa nini usife wiki ijayo. Hii ni ngumu. Sasa hiyo sauti jaribu kufikiria, ndio Mungu anakuuliza. Nipe sababu kwa nini usife? Kwa nini wiki ijayo usife? Kwanza kufa ni faida. Kule kuna raha zaidi. Bwana asifiwe sana. Unafanya nini na muda ndio kitaamua uhalali wako wa kuendelea kupewa muda mwingine. Mfano mzuri ni chuo. Unafanya nini na muda wako wa chuoni? Itafika mahali ndio itaamua unaendelea kuwa chuo au unatoka nje ya chuo. Wale ambao tulikuwepo Jumapili nilisema maisha ni nini? Ni mwendo. Na mwendo, moja ya tafsiri ni sawa na nini? Mafunzo, ni kama kozi. Maisha ni kozi. Kwenye hizi kozi kuna vipindi vya kupimwa. Vipindi vya kupimwa. Vile vipindi vya kupimwa ndio vinaamua uendelee kuishi au usiendelee kuishi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna watu ambao Mungu anasema yule subiri, usimuondoe, usimuondoe. Hata pepo. Unajua shetani anaweza akawa na argue, kwa nini aendelee kuishi yule? Aendelee kuishi. Lakini kuna wengine no, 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 yule usithubutu, usithubutu. Unajua hata Ayubu wakati anajaribiwa, Mungu alimwambia usithubutu kugusa uhai wake, kwa sababu yule bado anatakiwa kuendelea kuishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unafanya nini na muda ndio kitaamua unaendelea kupewa muda kwa kiwango gani. Maandiko yanathibitisha kwamba kile tunachofanya na muda ndio kinaamua uhalali wa sisi kuendelea kuishi. Turudi kwenye lile andiko letu la Luka. Ilikuwa ni Luka 13, si ndio? Anasema hivi, akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka hii mitatu nimekuja kutafuta matunda juu ya mtini nisipate. Ukate. Ukate. Kwa nini ukate? Kwa sababu kwa muda wa miaka mitatu haujazalisha chochote, haujafanya chochote na muda uliopewa wa miaka mitatu. Kwa hiyo huu unastahili kukatwa. Hii inanithibitishia kwamba sio kila anayeondoka amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ni magumu, lakini ni maneno muhimu kuyasikia na kuyaelewa. Anasema miaka mitatu ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu. Uache. Unaona hapa anazungumzia swala la muda na maisha. Anazungumzia swala la muda na maisha. Anasema hata niupalilie, niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Kwa kukatwa kwa mti kuliamuliwa na nini kimetumia muda, kimefanya nini na muda. Kwa kukatwa kwa mtu kunaamuliwa na huyu mtu anafanya nini na muda. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Daniel sura ya 2. Na ninapoongelea kukatwa naongelea mauti. Naongelea kifo. Kunaweza kukawa na maana nyingi, lakini hapa specifically naongelea namna ambavyo muda unaweza ukasababisha, matumizi mabaya ya muda yanaweza yakasababisha mtu akapoteza maisha yake. Matumizi mabaya ndio tunachokiongelea hapa. Kwa sababu mti hapa ni kukatwa, maana yake kuondolewa kwenye maisha. Daniel sura ya 2 mstari wa 5 anasema, mfalme akawaambia, nimetoa kauli yangu kamili, ikiwa hamtanijulisha ndoto yenyewe na maana yake, mtang'olewa viungo vyenu kimoja kimoja, Na nyumba zenu zitabomolewa. Sasa nitoe maelezo ili tusome histori yote. Mfalme aliota ndoto usiku, alafu akaamka ameisahau ndoto na ajui maana yake. Akawaita waganga na wale wote waliopita kile chuo ambayo tulikiona kile, wote akawaita. Sasa wakati anawaita Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego hawakuwepo, lakini na wao walikuwa ni timu moja. Kwa mfalme hakuwa anajua habari ya Mungu, yeye alikuwa anajua wote tu sawa sawa. Kwa hiyo ni akawaita akawaambia, nimeota ndoto, nataka mniambie maana ya ndoto, mniambie ndoto niliyoota, mniambie na maana yake. Bwana asifiwe sana. Wale watu wakamwambia hakuna mtu duniani anaweza kufanya hili jambo. Daniel alikuwa yupo, sijui alikuwa wapi na mwenzie, labda walikuwa likizo, hatujui, lakini ilikuwa ni jambo la kiserikali. Asema hakuna mtu, angalau tuambie ndoto alafu tukupe maana. Akasema nataka mniambie ndoto niliyoota na maana ya hiyo ndoto. Walipoonekana kushindwa, akasema wote na waua. Ndio ile andiko linasema hivi. Anasema hivi, mfalme akawaambia, nimetoa kauli yangu kamili, ikiwa hamtanijulisha ndoto yenyewe na maana yake, mtang'olewa viungo vyenu kimoja kimoja na nyumba zenu zitabomolewa. Kwa maana yake mtakufa kifo cha ajabu, wanakata mkono, wanakata mkono, wanakata mguu, wanakata hii mpaka unauawa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kujua ndoto na maana ya ndoto. Ili jambo lilikuwa linawahusu wote wale waliosoma kile chuo, wale watu wote waliopata ile nafasi, akiwemo na Daniel pamoja na wale vijana wengine kina Shadrach, Meshach na Abednego. Sasa mstari wa 16. Kwa kuna namna Daniel akaona wale wafanyakazi wenzie, kila mmoja yuko anawaza, da, hii ngoma leo. Yaani kila mtu amechanganyikiwa kwamba tunauawa, tunauawa. Ndio hayo maandiko hapo katikati. Daniel akauliza, kwani kuna nini? Mbona ni kama kila mtu ana shida? Mstari Daniel akaelezewa kile ambacho mfalme amesema. Amesema, Bwana, tunauawa, na wewe Daniel ukiwemo, akiwemo na Daniel na kina Shadrach, Meshach na Abednego. Kuna nini? Mauti mbele yao ya uhakika kabisa, kwa sababu kauli ilikuwa imeshatolewa. Mstari wa 16, angalia Daniel anachosema. Anasema, basi Daniel akaingia akamwomba mfalme ampe muda. Akamwomba ampe nini? Muda. Anasema kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Daniel na wenzie wasiangamizwe pamoja na wenye hekima ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake huu muda ulikuwa ndio unaamua maangamizi yao au kupona kwao. Ndipo Daniel akafunuliwa siri hiyo katika njozi hiyo ya usiku. Basi Daniel akamhimidi Mungu wa mbinguni. Sasa angalia, imetangazwa waraka wa mauti. Daniel haombi mauti iondolewe. Anaomba nini? Muda. Kwa muda unaweza ukawa suluhisho la mauti iliyo mbele. Kwa sababu angeweza kuomba, mfalme, tunaomba uturehemu, tusamee mfalme. Tusamee, sisi ni binadamu, sisi sio miungu. Tunaomba utusamee hii mauti, tufutie huu haraka huu, utatumaliza mfalme. Daniel anaenda anamwambiaje? Anambia naomba muda. Mauti iko mbele, anasema naomba. Huyu ni mtu ambaye anajua kutumia muda. Huyu ni mtu ambaye anajua kutumia muda. Kuna mauti zitaondolewa na namna ambavyo tutautumia muda Mungu aliotupa kabisa, na namna ambavyo unatumiaje muda.
Inaweza ikaamua kuondolewa kwa mauti au mauti kupata. Matumizi ya muda kwa usahihi ndio yalisababisha hii mauti iondolewe. Matumizi ya muda kwa usahihi ndio yalisababisha hii mauti ya Daniel na wenzie wote iondolewe. Kwa hiyo fumbo la mauti linaweza kuondolewa kwa namna mtu anavyotumia muda. Fumbo la mauti linaweza kuondolewa kwa namna mtu anavyotumia muda wake. Na tukirudi kwenye ule mfano wa nyuma, ukitumia muda wako kwa ajili ya uzalishaji ambao uzalishaji Mungu anautarajia kwako, huo mti hautakatwa. Hiyo mauti inaweza kuondolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa labda turudi tena kwenye ile andiko uone alitumiaje muda ambao iliondoa mauti. Sawa, watu wa Mungu. Mauti yake, na kimsingi ilikuwa ni msiba wa wafanyakazi wa serikali. Na kipindi kile walikuwa wanamaanisha, yani ilikuwa wanakatwa katwa hivyo hivyo kama ulivyoona. Kwa hiyo ilikuwa ni familia nyingi zinafanya nini? Zinaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini kiliokoa? Matumizi ya muda. Matumizi ya muda. Kuna muda ambao Mungu anakupa, anataka utumie vizuri, na kuna jeshi la watu liko nyuma yako wanakutegemea wewe utumie muda huo vizuri. Kwa sababu kweli ni kwamba Daniel kutumia muda wake vizuri ndio kuliokoa. Ndio anasema watu wangu wameshikwa mashimoni, wala hakuna asemaye rudisha. Hakuna mtu anayetumia muda wake vizuri kusema rudisha kwa watu walioshikwa wa familia yake. Kwa hiyo anaendelea kushikwa kwa sababu kuna mtu atumii muda wake vizuri kusema rudisha. Bwana asifiwe sana. Ndicho hapo maisha ya ile timu nzima yalikuwa yako kwa watu wanne, namna ambavyo watatumia muda. Na ukiangalia sio muda mrefu, kwa sio mara zote mwaka. Ukiangalia sidhani kama zilikuwa siku nyingi, sio muda mrefu. Alienda akakusanya, akatumia muda vizuri, akapata jibu fumbo, akafumbua fumbo la mauti. Biblia inasema basi Daniel akaingia kumwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake, maana yake faraga. Kwa alitumia muda na faraga, akajitoa akaenda kwenye faraga, akawapasha habari wenzie, akashirikiana na watu sahihi. Namna ambavyo aliondoa mauti. Hii hapa kuna kanuni. Ukionyeshwa mauti, hata tu hizi hatua, mauti yako mwenyewe, fuata hizi hatua, tumia muda vizuri, unaweza ukatoka kwenye mauti. Kwa sababu kila kilichoandikwa hakijaandikwa kwa ajili ya Daniel. Daniel alishaondoka zake. Na hii sio story paukwa pakawa. Hii ni neno la Mungu, liko hai, linaweza kufanya kazi hata sasa. Alafu anasema mstari wa 18, waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hilo fumbo la mauti. Waombe rehema kwa habari ya Mungu, kwa Mungu wa mbinguni, kwa habari ya fumbo. Alafu mstari wa 19 anasema Daniel akafunuliwa hiyo siri katika njozi ya usiku. Usidharau njozi unapotumia vizuri muda wako, kwa sababu Daniel angeweza kusema hii ni ndoto tu, bado mauti ingetokea. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine Mungu anawaonyesha vitu ili awaokoe kwenye mauti na wanavipuuzia. Lakini ninachotaka uone hapa, Daniel aliomba muda na kuomba mauti iondolewe. Akatumia vizuri muda, muda ukasababisha mauti ikaondolewa. Kwa matumizi sahihi ya muda yanaweza kusababisha mauti iondolewe. Kwa fumbo la mauti linaweza kuondolewa kwa namna unavyotumia muda wako. Maana yake ni kwamba kuna watu wanakufa pia kwa sababu hawajatumia vizuri muda wao. Na hilo halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Sababu Mungu ametupa kusikia hili neno, ninaamini tutasaidia.
Angalia mfano mwingine wa Hezekia, Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili, basi Hezekia alijigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Kumbe ukitumia muda wako vizuri kwenye maombi na Mungu, inaweza ikakuokoa na baadhi ya mauti. Kwa sababu unaona kile kilichotokea kwa Daniel ndicho kilichotokea kwa Hezekia. Akatumia muda wake kumwomba Mungu. Lakini angalia, akasema kumbuka haya. Alafu anataka nimekwenda mbele yako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Kwa maana yake kumbe muda wake, anaposema kumbuka, anaongelea muda wa nyuma. Kwa anaongelea muda ambao alimpa, aliutumiaje? Asema nilikwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu. Kwa tunapotumia muda wetu katika hali ya ukamilifu na kweli na utakatifu, kuna namna tutaweza kuokoa maisha yetu ya mbele. Anasema na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Alafu neno la Bwana likamjia Isaya kusema kwenye mstari wa 10, mstari wa 5 anasema ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wako baba ya Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Kwa hiyo umetumia muda wako kuomba. Alafu anasema nimekuongezea kiasi cha miaka 15. Unaweza kuona muunganiko wa muda na maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha hautumii muda wako vibaya, kwa sababu inaweza ikafupisha maisha. Nimeeleweka watu wa Mungu? Namba 5, muda huvijaribu vitu mbalimbali. Kwenye huu muda wa majaribio ndo tunaongelea muda, kipimo cha muda au jaribio la muda. Nimesema kuna vitu kama vitano, vitu vitano sijui sita ambavyo tunaweza kuviona hapo. Ambacho kitu cha kwanza nimesema, kitu cha kwanza tumesema ni muda ujaribu watu. Kitu cha pili, muda unafanya nini na muda ndio itaamua utakuwa vipi. Kitu cha tatu, hicho ni cha ngapi? Muda ujaribu watu cha kwanza. Cha pili, Mungu anakutarajia kuzalisha matunda kwa kila muda anaokupatia. Cha tatu, unafanya nini na muda ndio itaamua utakuwa vipi. Cha nne, unajilisha nini ndio itaamua utakuwa vipi. Cha tano, unafanya nini na muda ndio itaamua uhalali wako au kuongezewa maisha. Na hiyo ndio tumekuwa tunaongelea. Kwa hii ni ya sita, si ndio watu wa Mungu? Muda ujaribu vitu. Muda unajaribu watu pamoja na vitu vyao. Muda ujaribu vitu. Unaweza kuona kwenye vitu ambavyo tunafanya muda unajaribu au vitu vyetu au hivyo. Nitaelezea utaelewa. Kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 29 akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati, muda wa mavuno. Na muda wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Huu ni mfano ule wa Yesu alisema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alafu alipozipanda, alipolala usiku, akaja adui akapanda magugu. Baada ya muda wakaona zinakuwa ngano na magugu. Wale watu wakamuuliza, je, hatukuona Mazuri peke yake, yametoka wapi magugu? Akamwambia adui ndiye aliyefanya hivi. Alafu akamwambia twende tukang'oe magugu. Akasema hapana, wakati mnang'oa mnaweza mkang'oa na ngano. Anasema vipeni muda. Kwa muda unajaribu vitu. Bwana asifiwe sana. Unajua magugu yanavyoota, ngano inaota tu hivi, shina linaenda chini tu, amini ile mzizi, si ndio? Alafu yenyewe inaenda juu. Magugu yenyewe yanaota hivi, alafu yanasambaa huku chini, inakuwa yamejifunga funga. Kwa uking'oa gugu, utang'oa kamche, utajikuta umeng'oa vingi. Kwa hiyo utajikuta imechukua na nini? Na ngano. Kwa ngano inaendelea kukua, magugu hayaendelei kukua sana, yenyewe yanaendelea kusambaa. Kwa hiyo ikifika mahali ngano zimekuwa sana, utakuwa unaona tu kwa wepesi, hii ni ngano, ngano, magugu yanakuwa yako chini. Kwa hiyo alichosema, anasema yape muda. Kwa hiyo maana yake muda unajaribu vitu. Bwana asifiwe sana. Vijana mpo? Moja hekima Mungu alinifundisha ya kujua mtu sahihi kwenye mahusiano ni kujipa muda. Vijana wengi wanajikuta ameingia kwenye shida kwa sababu ajipi muda, ajipi muda maamuzi yake na hisia zake na nini, ajipi muda. Kwa hiyo akimwona tu binti atakuwa ndio yule, tayari keshamfuata, kachukua namba, ameanza na mawasiliano, mimi nakupenda, ujue mimi nataka kuoa. Alafu baada ya miezi mitatu anasema nimeingia chaka, nimeingia chaka. Ana drop, anaona tena mwingine amemkurupukia. Kwa hiyo unashangaa kijana kaishawaambia watu 8 wote nakupenda, nataka kuoa, na wote kaishaumiza mioyo yao. Unajuaje kama ni mtu sahihi? Moja ya namna, jipe muda. Kijana, umeona mtu kwamba labda huyu ndio binti mwenyewe kabisa, jipe muda, jitesti miezi 6. Unajua kabisa, umeona kabisa, lakini unajipima, au mwambie au onyeshe chochote, alafu unajipima. Wakati unajipima unafanya vile vitu sahihi kwenye huo muda. Unamuomba Mungu, unamuuliza, unajiuliza hivi, utashangaa haukosei. Bwana asifiwe sana. Si nimewapa hekima hiyo ambayo hamjaoa. Lakini pia hata binti, kijana amekufuata, jipe muda, mpe muda. Unajua muda ndio kipimio cha tamaa. Hivi unajuaje mtu anakutamani au anakupenda? Binti, unajuaje? Muda, sio hela. Anaweza akawa anakupa hela na akupendi, anakutamani. Muda, msubirishe. Muda ndio kipimo cha upendo wa kweli. Ndio maana unaona Yakobo anapewa muda, upendo unakomaa. Alafu Amnoni anakataa muda, anaishia kumbaka. Kwa maana yake, unajua mwanzoni unaweza ukafikiri Yakobo anampenda ni nani? Raheli, na Amnoni anampenda Tamari, kwa sababu wote ni kama wamechanganyikiwa hivi. Tena unaweza ukasema Amnoni yani ndio kapenda kweli, anasema yani mimi silali, jamaa anakonda. Wewe unasema anakupenda kwa sababu anasema nakuwaza muda wote sijui nini. Yule jamaa sio tu anamwambia, sio maneno, yani afya inaporomoka. Umeshawahi kupendwa kwa namna hiyo? Na kumbe hamna hata upendo, tamaa. Kwa sababu hadi marafiki wanasema, ndugu yetu vipi, rafiki yetu, mbona unakonda? Anasema ise Tamari bwana, Tamari. Yani nampenda hatari. Sio nampenda hatari, yani namtamani hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa unataka kupima upendo, upe muda. Unapoupa muda upendo unastawi, tamaa inashuka. Kwa kama ni tamaa, yani kama, kwa sababu kila mwanadamu ana tamaa. Sawa? Shida ni kwamba pale ambapo unashindwa kuzimudu tamaa, ndio hapo shida inaanzia. Tamaa ikakukosesha, hapo ndio tatizo inaanzia. Kwa hiyo kama ni kijana anataka kuoa, sijui kwa nini naongelea mambo ya ndoa, sikuwa Kama ni kijana anataka kuoa, uwe na uhakika kunaweza kukawa na mchanganyiko wa ule upendo wa kweli kwa binti, lakini pia na ile tamaa tu labda ya kuvutiwa naye, umbo lake, sura yake, sijui rangi yake na mambo kama hayo. Sasa unapima vipi hivi huyu nampenda au tu ni ile shape? Kwa sababu kama ukioa kwa ajili ya shape peke yake, na kuhakikishia kuna siku itabadilika. Tafuta mama ambaye ameshazaa watoto 6, alafu uone kama ana shape ya miaka yake 18 kabla hajazaa. Haipo. Kwa namna unavyopima, jipe muda. Upendo una tabia ya kukomaa. Tamaa ina tabia ya kuanza. Tamaa huwa iko hivi. Tamaa huwa inaenda hivi. Huwa ni kitu kiko hivi. Hivi. Upendo ni kitu kiko tu hivi. Kama unampenda unampenda tu. Unampenda unampenda tu. Unampenda unampenda tu. Sasa hii hapa ndio inatakiwa uingie nayo kwenye ndoa. Yaani unampenda unampenda. Kuna siku ameamka amekuvuruga, unampenda unampenda. Aeleweki vizuri, unampenda unampenda. Sasa kama uliingia na tamaa iko hivi. Akikuvuruga na wewe, sikupendi na kuchukia, nenda kwenu. Kwa hiyo ukiipa muda tamaa itakuonyesha zile downs zake. Kwa sababu tamaa inashuka, inapanda. Ndio kuna wakati ulikuwa unahisi yani yule nampenda. Alafu baadaye ulipojipa muda sasa, hata sioni ile kitu ya mwanzo. Ilikuwa tamaa. Kwa hiyo muda pia unajaribu vitu. Muda unajaribu upendo. Upendo wa kweli unapimwa na muda. Muda unajaribu mahusiano. Muda unajaribu mahusiano. Muda unajaribu tabia. Mtu akija anajifanya mwaminifu. Si anajifanya mwaminifu? Yaani mimi ni mwaminifu kabisa bro. Haina shida, muda. Leo nitakupa 1000, kesho 3000. Muda ndio utaamua. Na watu wengi unajua huwa sio waaminifu, huwa wana pretend tu. Baada ya muda, kwa sababu kitakachokufanya tuseme hiyo ni tabia yako ni pale ambapo uta maintain pamoja na kwamba muda unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kujifanya mwombaji. Yaani mwaka unapoanza saa 8 kila nitaanza kuomba kila siku saa 8 usiku. Unaamka saa 8 siku ya kwanza, siku ya pili saa 8. Muda utaamua wewe ni mwombaji au ilikuwa tu ni mihemko ya mwaka. Muda. Manake kama ni tabia, jambo lolote ambalo ni tabia yako, tutakuona leo uko hivyo, wiki moja uko hivyo, miezi 6 ijayo uko hivyo, mwaka mmoja uko hivyo. Ndio maana usikurupuke tu unaona leo unaoa kesho. Kuna vitu ukivipa muda yenyewe inajichuja. Sasa, hey, kumbe ndo ana hasira ya kiwango kile. Akikasirika anapasua pasua vitu. Akikosa cha kupasua nitapasuliwa. Unajiongeza mwenyewe. Uchumba sio ndoa. Lolote unaoliona kwenye uchumba, kwenye ndoa litakuwa mara 2 zaidi au 3 au 4 au 5 zaidi. Kwa hiyo kama unafikiri unaweza kulivumilia kwenye uchumba, lichukue mara 7, alafu jipime kama unaweza kulivumilia kwenye ndoa. Kama unaona uliwezi, chukua chako mapema. Achana na huyo mtu. Uchumba sio ndoa. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu. Kwa hiyo muda unajaribu character. Muda unapima tabia. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anafundisha na nilimuelewa vizuri sana. Herufi zinaitwaje Kiingereza? Herufi A, B, C, D, E zinaitwaje? Herufi na namba kwa neno la Kiingereza kwa ujumla wake linaitwa characters. Zinaitwaje? Herufi ile A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, vile zile nani kwa ujumla wake zinaitwa characters. Na tabia inaitwaje?
Moja ya jina la tabia. Kwa nini vimefananishwa? Kwa sababu A ni A muda wote. Yaani A ni A leo, baada ya mwaka ni A, baada ya miaka 10 ni A hivyo hivyo, moja ni moja hivyo hivyo, baada ya miaka 5 ni moja hivyo hivyo. Hiyo ndio inaitwa tabia. Kama ulikuwa wewe leo, alafu baada ya mwaka yani umekuwa kiumbe mwingine, baada ya miezi miwili kiumbe mwingine, maanake hizo zote unazozi nani sio tabia za kudumu. Tabia, kama ukitaka kupima mtu tabia yake, mpe muda. Baada ya muda ataanza kujidhihirisha karakta yake, ataanza kudhihirisha tabia yake. Kwa muda pia ni kipimo cha tabia. Muda ni kipimo cha mahusiano. Muda ni kipimo cha upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini tumeelewa vizuri. Sasa kwa sababu ya muda na tunajifunza kuhusu muda, inabidi tuishie hapa. Amen. Kesho nitaongelea kitu kinaitwa muda wa maisha ya mtu au muda wa maisha ya kitu. Na kama tukipata nafasi ninaweza nikagusia sasa na ile na zawadi ya pili kidogo. Lakini tumeongelea tangu tumeanza haya mafundisho, tumeongelea zawadi mbili za maisha. Zawadi ya maisha na zawadi ya muda. Kwa kesho tutamalizia zawadi ya muda. Muda lazima tumalize kesho, ila nafasi ikituruhusu tutaongeza labda na zawadi moja. Lakini hata tusipoongeza, ninaamini hiki tulichopokea kuhusiana na muda kitageuza kabisa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitarajii mtu wa hapa atafanya mchezo tena na muda. Kila aina ya muda, hata muda ambao tunakubaliana kwamba tunakutana kuomba muda fulani. Kama umeelewa hiki kitu, utakuwa mpoteza muda, utakuwa mharibifu wa muda. Yaani mtu mnapanga tunakutana saa 3 kwenye jambo fulani, alafu wenzio wamekuja saa 3, wewe unakuja saa 5. Wewe unacheza na muda wa watu, maana yake unacheza na maisha ya watu. Hayo masaa mawili mtu angefanya kitu cha maana. Na ndio maana wakati mwingine nchi yoyote au watu wote wasiojali muda ni watu ambao hawana maendeleo. Ndio maana unajua kwa nini Ulaya wana maendeleo? Ukienda na muda wanasemaje? Mzungu yule. Na hicho ndio kinawapa maendeleo, kwa sababu wanajua umuhimu wa nini? Lakini sisi wakati mwingine kinachotukwamisha, tunapoteza muda mno. Yaani mtu kukaa tu anacheza draft, anasukuma draft, mpendwa huyo. Mwingine anatembea na karata zake. Aisee, hapo vipi? Tunaweza tukacheza kidogo karata, anacheza karata. Mtu yote anayejua thamani ya muda huwezi kumkuta anafanya vitu vya aina hiyo. Basi umejua, ukiwa unafanya huo unafanya unajua. Unajua kuna tofauti ya kufanya hujui na unafanya unajua. Basi ufanye kabisa, yani hapa kwa kweli napoteza muda. Itakusaidia, utakuwa na hiyo consciousness. Kuna namna tu utakuwa unawahi kuacha. Nimeshapoteza muda sana, ngoja niache. Lakini unaweza ukashangaa mtu anacheza draft masaa 4, masaa 5, masaa 6. Yaani anatoka kijiwe hiki anaenda kijiwe hiki. Ili mradi tu ana nyumba yake, mwisho wa mwezi kodi ya kupanga inaingia. Ni akili za kimaskini. Ni akili za kimaskini. Watu wote wenye ufahamu mkubwa, watu wote waliofanikiwa sana, fuatilia. Kwa nini huwezi kumuona kirahisi? Muda wake ni wa thamani, hauendi kwa kila mtu. Sasa wewe mtu anakupigia simu anakwambia nina dakika hapa kama 8 50 hivi, alafu zinakaribia kuexpire, nimeona tu nikupigie ili zisije zikapotea. Na wewe unakaa kabisa unamsikiliza. Kwa maana yake yani amejua wewe ndio kipotezea muda, kipotezea maisha kwa lugha fupi. Yaani unanipigia mimi ili umalizie muda wako. Kwa hiyo umeona mimi sina kitu cha kufanya na muda wangu na maisha yangu kiufupi, afu wewe unataka maisha yangu tuyatumie kumaliza dakika. Ni wenda wazimu. Na ndio maana watu hawafanikiwi kwa sababu hawaoni muda Kama kitu cha thamani. Anaona muda kama tu kitu kile. Kumbe muda ndio maisha. Nasifiwe sana. Na mimi tangu leo umebadilika, si ndio? Amen. Basi simama umshukuru Mungu, na nitamshukuru Mungu pia. Na muda umeenda, kesho tutaendelea. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninajua neno lako ni uponyaji, uponyaji wa maisha yangu. Na umeniletea neno hili ili nisipate hasara ya maisha, ili nisipoteze maisha, ili wakati wa kipimo cha muda nistahili kuongezewa muda, nistahili kuongezewa maisha, kwa sababu nimetumia vizuri muda. Ninaomba unirehemu kila mahali ambako sijatumia muda vizuri, nilipotumia muda vibaya, ninaomba unisamehe. Ninajua uliniongezea muda, ndio maana bado ninaishi, na ulikuwa ni muda wa majaribio. Leo nimejifunza muda unaonipa kuanzia sasa hivi nitautumia kwa usahihi, nitautumia kwa usahihi. Kama kulikuwa na mauti, kama kulikuwa na uharibifu, kama kulikuwa na anguko mbele yangu kupitia matumizi ya muda, nitakomboa, nitajikomboa kutoka kwenye hiyo mauti. Ndio maana neno lako linasema utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie hekima. Ninaomba hekima ya kuukomboa wakati, ya kuukomboa muda, ili kuondoa kila mtego wa mauti, kila fumbo la mauti lililowekwa mbele kwa sababu ya matumizi ya mabaya ya muda. E Mungu, ninaomba unisaidie, na kwa neno hili maisha yangu hayatabaki kama yalivyo. Maisha yangu hayatabaki kama yalivyo. Eneo hili la muda nitalitumia ipasavyo kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kujikuza, kwa ajili ya kujikuza maisha yangu ya rohoni, kwa ajili ya kujikuza kwenye eneo la uchumi, kwa ajili ya kuwa bora kwenye eneo la ndoa, kwa ajili ya kuwa bora kwenye eneo la mahusiano, kwa ajili ya kuwa bora kwenye eneo la ujuzi wangu. Nitatumia muda wangu kwa ajili ya ubora wangu. Kuanzia leo sitaharibu tena muda katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.